Naam, habari ya wakati huu shabiki, mwanachama, mdau wa soka. Karibu hapa Amare, na kama haujawa mwanafamilia wa Amare, tunakuomba ulike, comment na kusubscribe ili uweze kupata taarifa mbalimbali kutoka katika meza yetu ya michezo na kupata taarifa mbalimbali za burudani. Leo tunaizungumzia Simba Sports Club, timu bora barani Afrika, Afrika Mashariki na Kati kwa hivi sasa, na pia tutaihusianisha na mchezaji maarufu kwa sasa, mzee wa kunyunyiza, yaani Pape Osmane Sakho, raia wa Senegal. Tunajua baada ya Simba kupiga chini ofa ya Raja Casablanca, hizi taarifa zinatoka ndani kabisa ya klabu ya Simba. Raja Casablanca walileta ofa yao mapema kabisa mwezi wa 4 kwa ajili ya kumnunua winga huyo raia wa Senegal Pape Osmane Sakho. Kwa hiyo klabu ya Al Hilal ya kule Sudan imerejea kwa kasi kubwa zaidi kuitaka saini ya Pape Osmane Sakho. Al Hilal wameweka mzigo zaidi ya kile kilichowekwa mwanzo, yaani dola 600,000, takriban bilioni 1.39 ambayo ilikataliwa kutoka kwa Raja Casablanca. Al Hilal wamekuja na bilioni 2 sawa na dola 900 laki tisa, dola 900,000. Inatajwa kuwa Raja Casablanca wanajiandaa kutuma ofa nono zaidi, huku pia Orlando Pirates nao wakivutiwa na nyota huyo raia wa Senegal. Simba Sports Club bado wameweka ngumu kumwachia Pape Osmane Sakho. WASA wanadai kwamba bado hajatoa kile ambacho wao wangependa kwenye kikosi chao, hivyo hawana nia ya kumuuza Pape Osmane Sakho. Lakini Pape Osmane Sakho ameonyesha nia ya kuondoka nchini, ila hayupo tayari kwenda kuishi na familia yake nchini Sudan. Sakho ni tegemezi kubwa sana kwa kipindi hiki katika kikosi cha Simba, lakini inaonekana wazi kabisa kama dau litaendelea kuongezeka, Pape Osmane Sakho anaweza asionekane kwenye NBC Premier League msimu ujao. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Tunaomba ku like, comment na kusubscribe ili tuendelee kuwa pamoja wakati mwingine. Asanteni sana na karibuni sana.